Mtu mmoja anayefahamika kwa jina la The Rock anayeshika nafasi ya sita kwa wafuasi kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram ambapo ana wafuasi milioni 394 alishawahi kusema, "Success isn't always about greatness, it's about consistency. Consistent hard work leads to success. Greatness will come." Akimaanisha mafanikio sio kila wakati ni kuhusu ukubwa, ila mafanikio ni kuhusu mwendelezo. Mwendelezo mzuri na kazi nzuri kwa bidii inapelekea mafanikio. Ukubwa utakuja. Na siku zote jambo zuri ufanyalo katika maisha ya kila siku litakumbukwa vizazi na vizazi. Robert Nesta Marley alimaarufu Bob Marley alizaliwa tarehe 6 Februari 1945 huko Nine Mile, Jamaica na alifariki dunia tarehe 11 Mei 1981 akiwa na umri wa miaka 36. Bob Marley ni mmoja wa wanamuziki maarufu duniani na mwasisi wa muziki wa reggae uliokuwa na ujumbe wa amani, upendo, haki na ukombozi wa watu waliodhulumiwa. Muziki wake ulihamasisha watu duniani kote na alitoa sauti kwa maskini na waliopigania haki za kijamii. Usiyoyafahamu kuhusu mwanamuziki huyu ni kuwa alizaliwa Jamaika kwa baba yake ambaye ni mzungu aitwaye Norval Marley, kapteni wa jeshi la Uingereza, na mama yake alikuwa Mwafrika aliyefahamika kwa jina la Cedella Booker. Baba yake hakuhusika sana katika malezi yake na Marley alikulia katika hali ya umaskini akiwa karibu zaidi na familia ya mama yake. Bob Marley alianza kupendezwa na mziki akiwa mdogo. Alianza kuimba na kucheza gitaa akiwa na marafiki zake wa utotoni kama Peter Tosh na Bunny Wailer ambao baadaye walikuwa na mziki maarufu. Mnamo mwaka 1963 Marley alianzisha bendi yake ya kwanza itwayo The Wailers pamoja na Peter Tosh na Bunny Wailer. Bendi hii ilianza kucheza mziki wa rocksteady ambao baadaye ulibadilika kuwa reggae. Licha ya changamoto za kifedha, The Wailers walipata mafanikio makubwa kupitia nyimbo zao maarufu kama Simmer Down na One Love. Na ilipofika mnamo mwaka 1972 walipata mkataba na lebo ya Island Records ambayo iliwasaidia kufikisha mziki wao duniani kote. Albamu yao ya kwanza kwenye lebo hiyo ilikuwa Catch a Fire ambayo iliwapa umaarufu kimataifa na kujulikana zaidi na mashabiki wa mziki na wasiokuwa mashabiki pia. Bob Marley alitumia mziki wake kuhubiri amani, upendo na ukombozi wa kijamii. Nyimbo zake zilijikita kwenye masuala ya ukandamizaji, haki za binadamu na ukombozi wa Afrika. Pia alikuwa mfuasi wa dini ya Rastafari ambayo ilihimiza heshima kwa Waafrika na ilimtambua Mfalme Haile Selassie wa Ethiopia kama mkombozi wa watu wa Kiafrika. Nyimbo zao kama No Woman No Cry, Get Up Stand Up na Buffalo Soldiers zimeendelea kuwa maarufu hadi leo kwa ujumbe wao wa ukombozi na matumaini ya watu wengi. Cha ajabu ni kuwa mnamo Disemba 1976 Bob Marley alinusurika jaribio la kuuawa ambapo watu waliokuwa na silaha walivamia nyumbani kwake Jamaika na kumpiga risasi yeye pamoja na mke wake Rita Marley. Hata hivyo alinusurika na aliendelea na harakati zake za kisiasa na kijamii kupitia mziki wake wa reggae. Bob Marley na The Wailers walipata umaarufu mkubwa duniani kote. Albamu kama Exodus ya mwaka 1977 na Kaya ya mwaka 1978 zilimfanya Marley kuwa nyota wa kimataifa, ambapo Exodus ilikaa kwenye chati ya Uingereza kwa miezi 56. Ilitajwa kuwa mojawapo ya albamu bora ya karne ya 20. Pia alifanya ziara katika nchi mbalimbali za Afrika na Ulaya akihamasisha mshikamano wa watu weusi. Wahenga wanasema kizuri hakidumu. Mnamo mwaka 1977 Marley aligundulika kuwa na saratani ya ngozi aina ya melanoma katika kidole cha mguu. Saratani hiyo ilienea mwilini mwake na hali yake ilizidi kuwa mbaya, na ilipofika tarehe 11 Mei 1981 huko Miami, Florida, nyota huyo wa mziki wa reggae alifariki dunia na kuzikwa Jamaika kwa heshima kubwa, na hadi sasa anaheshimiwa kama shujaa wa kitaifa. Hakika kizuri ukifanyacho kitaendelea kudumu, kwani mziki wake unaendelea kuishi hata baada ya kifo chake. Nyimbo zake bado zinahamasisha watu duniani kote kupigania haki, amani na mshikamano wa wanadamu. Familia yake ikiwa ni pamoja na watoto zake kama Ziggy Marley na Damian Marley Wameendelea na urithi wa mziki wa baba yao. Pia albamu ya Legend ya nyota huyo imeendelea kuwa mojawapo ya albamu za rege zinazouzwa zaidi duniani na ilipokea medali iitwayo Medal of Peace kutoka kwa Umoja wa Mataifa mwaka 1978. Hata hivyo, nyota huyo alipenda kutumia maneno kama "Love the life you live, live the life you love. One good thing about music, when it hits you, you feel no pain." Maneno haya yalitumika kuhamasisha watu na kuamini kwa kile wanachokiamini. Bob Marley ataendelea kukumbukwa kama mwanamuziki aliyepigania haki za binadamu kupitia mziki wake wa rege. Alitetea mapinduzi ya mziki wa rege na kuwa sauti ya watu waliodhulumiwa duniani kote. Jina langu ni Warioba Daniel.